Nikimalizia, kuna masala yamekuja ya LGBT kila mahali wamezia, kuna na Q, kuna na I, zitakwenda hazina mwisho. Haya ni masala Alhabib, lazima baadaye kuletwe wataalamu wengine yaanze kuzungumzwa. Hali ni mbaya sana, ni kwamba yasemekana kuna mapesa, kuna mapesa, mapesa ni kweli yako, na mapesa yanayotolewa ni mabilioni, mapesa yanayotolewa ni mabilioni ya mapesa. Sisi tuko na ushuhuda, tuko na ndia, tuko na habari tu nzima. Kwa ufupi, hali imefika ni mbaya. Lazima Waislamu, waume kwa wake, wababa kwa watoto, watoto wetu lazima tukae nao, tuzungumze nao kwa uwazi kabisa masala haya ya LGBT. Hali ni mbaya, na kuna program zinafanywa watoto wadogo wadogo kuanzia primary mpaka kuna university nyingine, kuna university si haina haja, lakini kuna watu wanaambia wazi, kuna university nyingine ziyasemekana ziko kila mahali, lakini Thika in particular kuna university nyingine yasemekana, manake kila mmoja, hali ni mbaya sana, kila anayeingia ngoma ni hiyo. Kwa ufupi, tunapotoa watoto wetu kwenda ma university pia imekuwa ni hatari. Kwa hivyo ni kazi iliyoko ni kwamba watu lazima turudi nyuma, lazima harakati ziongezwe, lazima bidii ifanywe, tuhakikishe kwamba masala ya drugs, masala ya LGBT, haya ni mambo mabaya sana ambayo sahihi yashaleta athari mbaya sana katika umma wetu. Asanteni.
Jazakallah khair, jazakallah khair Sheikh Hussein. Tumefaidika pakubwa sana katika wadhi wako, na insha Allah yote ambayo yamezungumzwa insha Allah yende deep katika mawazo ya watoto wetu insha Allah. Kwa hivyo mimi hapa nawapongeza vijana nyinyi kuweza kama alivyotangulia kuja wenyewe katika vikao kama hivi kutaka kujielimisha, ku create awareness. Kwa hivyo Mungu awajazi kheri, na vile vile wazazi ambao munafika hapa vikao kama hivi, ujue si peke yao watoto ambao munawashajiisha, lakini vile vile tunaonekana kama awareness yetu katika mitaa yetu iko kubwa, mpaka wazazi wamehusika katika mambo kama haya. Kwa hivyo inshallah taala, nimezungumza na Dr. Said asema wiki ijayo tutakuwa na klasi kama hino tena. Tuwe kuna mwamko mkubwa na kuwajaribu kuwahifadhi watoto wetu. Tukimaliza hapo tutakuja panga. Dr. Ashraf yuko hapa, anaambia pia mimi tayari kuwajoini katika ino awareness ambayo imekuwa created katika ino Mandhry motivational class. Shukrani kwa kamati ya motivation vile vile, tukiwa na Omi analeti upande wake, tuko na Jamali, tuko na Ustadh Badi hapa. Mungu atujazi kheri pia sote, na Mungu ataangalia inshallah, aangalie katika kila mambo yetu inshallah tufanikiwe. Jazakumullahu khair. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.